Kama haujaangalia part 1 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio tuendelee na filamu hii kali kinoma, lakini usisahau kusubscribe. Maneno ya mtoto wake Unsu yalimuumiza sana na yakamfanya aingiwe na uchungu sana, lakini muda huo familia ambayo inamlea huyu mtoto, yani wazazi wake ambao huyu mtoto anawajua, wakawa wamemuita bwana. Basi dogo akakimbilia na kwenda kule, na Unsu naye akageuka na kuanza kusepa. Usiku ule Unsu anatembea peke yake barabarani, na kusema ukweli akili yake ilikuwa imejazwa na furaha kwa sababu amemuona binti yake na akawa anawaza kwamba hapa karibuni inawezekana akawa yuko karibu na mwanae. So muda huo kuna wazo likawa limemjia kichwani, akaamua kutoka na kwenda kuonana na Secretary John na wakaanza kuongea. Akasema kwamba naomba unisaidie kudiscuss na familia, yani baba yake anayemiliki mwanangu sasa hivi, ili aweze kumrudisha mwanangu kwangu. Lakini sasa Secretary John akamwambia, wewe hebu acha hilo, achana na hayo mawazo kabisa, na usimchukue huyo mtoto hata kidogo, kwa sababu mwanao anaishi vizuri sana kwenye hiyo familia, na hiyo familia imekuwa ni familia nzuri sana kwa mtoto wako. Sasa we imagine kwa miaka mingi, miaka 10 ambayo umekaa jela, alafu leo utokee tu pa useme mimi ndio mama yako. Unadhani mtoto atajisikiaje? Lakini Unsu akasema, sikiliza ndugu yangu, kwa sababu ya huyu mtoto ilinibidi niende jela nikae miaka 10 hiyo na niweze kutoka ndani ya hiyo miaka 10 na isifanye mambo mengine ya hovyo huko jela, na ndio maana niko hapa kwa ajili yake huyo mwanangu, na sasa ninataka niweze kukaa na kumhudumia mwanangu kama ambavyo mzazi mwingine angefanya. Baada ya kusikia hayo maneno Secretary June akawa yuko encouraged na yeye na akaamua kukubaliana na Ansu. Na sasa Unsu alivyoanza kureact sasa kufanya kile anachotaka kukifanya, na akawa amegundua kwamba reality imekuwa ni ngumu sana, unajua. Basi baadaye Unsu akawa amepata dalali wa kwenda kumupangisha nyumba, na ile nyumba ilikuwa iko karibu kabisa na nyumba anayoishi mwanae. Hakuweza kuafford ile nyumba kwa sababu ilikuwa ni bei kubwa sana kwenye ule mtaa yani. Ili tu awe karibu na mwanae, yani awe namuona mara kwa mara, lakini pia akitaka kumchukua baba yake amruhusu kwa sababu pale ni jirani, unajua ile. So akaamua sasa itakuwa ni vyema kwamba akatafuta kazi kwanza, na akishapata kazi mambo mengine yatafanyaje, yatakuja. Na kusema kweli kulingana na background yake, yani ya kufungwa jela kwa mauaji, ilikuwa ni kazi sana kupata kazi, na ilikuwa ni rahisi zaidi kupata kazi za shuleni tu. So kwa sababu hiyo ikawa inamfanya ashindwe kupata kazi kabisa kila sehemu anakoelekea. Akawa anatafuta kwenye magazeti, anatafuta kazi, yani kila kona ambako unaweza ukapata kazi, Ansu alikuwa anapambana aweze kupata kazi. Na akawa amegundua kwamba kila kazi ambayo iko official, yani za ofisini sijui nini hizi, lazima zimfanyie background check. Na background check wanagundua kwamba alifungwa jela, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu kwake. Sasa siku inayofuata tunamwona Unsu tena amerudi nyumbani ambako mwanaye anaishi kule na kwenda kumwangalia akiwa yuko amesimama kwa mbali kidogo, na akawa anamuona mwanaye bwana, na akawa amegundua kwamba familia anayoishi na mtoto wake sasa hivi ni wanampenda sana mtoto wake, yani ni wanampenda kweli kweli yani. Na hilo jambo lilimfanya awe satisfied vibaya mno, yani akajisikia amani kwamba mwanangu ni anapendwa. Sasa siku hiyo akawa amekutana na Secretary John, na Secretary John akamwambia kwamba nimepanga leo ndio tuonane na baba yake na mwanao ili tuweze kudiscuss namna gani anaweza akakuachia mtoto, nimwambie ukweli, yani kinagaubaga kuhusu wewe na ilivyokuwa. Lakini Ansu akasema kwamba nimeahirisha, muache aendelee kuishi pale pale anapoishi. Na akasema kwamba kwa siku kadhaa ambazo tumeongea nimekuwa nikifikiria yamkini kudisturb maisha ya mwanangu sio jambo jema kwa sasa, nimwache aenjoy, aendelee kuishi na kukua, labda baadaye atakuja kujua kwamba mimi ni mama yake. Lakini pia Unsu alijua kwamba inawezekana akakosa hata pesa ya kuweza kupanga nyumba nzuri na kuweza kuishi na mwanae vizuri, na akawa ameamua kuondoka sasa. Lakini kabla hajaondoka, Ansuo akawa ameamua kwenda kumuona mwanae kwa mara ya mwisho. Lakini this time akawa amediscover kwamba kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa yuko mbele yake na alikuwa akimzuia yule mtoto, na huyu mtoto alivyomuona yule mwanamke akaanza kukimbia, na huyu mwanamke akawa anamkimbiza yule mtoto, na baadaye akaja kama akaanguka hivi. So Unsu alivyoona ile jambo akawa amehofia sana usalama wa mtoto wake, akaanza kumkimbiza kwa nyuma na baadaye akamwona mwanae amekimbia kwenye vichochoro, alafu akashikwa na asma. Kumbuka huyu mtoto akiwa jela alipata asma. So muda huo akawa anatoa simu yake ili ampigie baba yake. So akati anafanya hivyo, dogo akawa amezimia ghafla bwana, na Ansu kama mama akawa amekimbilia na kumdaka yule mtoto asije akaangukia kichwa, unajua tena yani akamdaka vibaya mno yani.
Ansu akambeba yule mtoto haraka na kukimbia naye kumpeleka hospitalini. Akampeleka hospitalini dogo chapo akalazwa bwana. Sasa baada ya kupata care ya emergency, dogo hali yake ikawa stable tena. Lakini upande wa pili ishafika jioni, baba yake na yule dogo hamuoni mwanaye, amechanganyikiwa vibaya mno, anatafuta kila kona. Baadaye wakawa wameenda kwenye CCTV wakaanza kuona, wakawa wanamuona mtoto akiwa anakimbia ovyo ovyo yani, akionekana kwamba anakimbizwa. Lakini baadaye akamuona Ansu akiwa nyuma yake kama anamkimbiza mtoto. Wasione kile kilichotokea nyuma kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa anamkimbiza huyo mtoto, yeye akawa amebaki. Sasa Ansu aliamua kwenda kumlinda huyo mtoto, na Jimen akawa amemuona na kujua kwamba huyu ndio yule yule mwanamke aliyekuja na kumkumbatia mwanangu nyumbani. Jamaa akaanza kupanic, akajua mwanae ametekwa, na yule mwanamke amemchukua mwanae. Basi akaanza kufuata ile direction ambayo mwanae alikuwa anakimbilia akifuatwa na huyu mwanamke. Akaanza kupiga simu bwana, na muda huo anapiga simu akagundua kwamba simu ya mwanae ilikuwa imeangushwa pale pale alipokuwa amesimama yeye. Oho, jamaa akachanganyikiwa. Oya, yani hata ungekuwa wewe ndo mzazi bro, lazima yani uingiwe na mwashawasha pale la. Jamaa kwa wasiwasi mkubwa wakakimbia mpaka kituo cha polisi, wakaenda kutoa taarifa pale kwamba mtoto wetu hivi na vile na vile, yani mambo kibao yani. Bwana we. Baadaye Jimen akawa amepokea simu kutoka kwa rafiki yake kwamba oya, mbona nimeona kama mtoto wako yuko hospitalini lakini si ni kama hospitalini na Ansu amemhudumia mtoto na muda huo anatoka na kwenda kulipa bili ya mtoto pale hospitalini, na ile anarudi wodini akakuta mtoto hayupo bwana, akachanganyikiwa na yeye. Alivyotoka nje akamkuta nje binti na kumwambia kwamba oya, naomba uniambie kwa nini ulikimbia baada ya kumuona yule mwanamke. Na huyu mtoto alivyomsikia yule mwanamke, na huyu mtoto alikuwa anaitwa Yang Hee. Sasa Yang Hee alivyosikia Ansu akimtaja yule mwanamke akachanganyikiwa tena, yani kama ni mwanamke fulani ambaye amemfanyia vitu vibaya yani, unajua tena. Lakini muda huo sasa Jimen akawa ametokea pale na kumuona mwanae akiwa analia pale pembeni. Dogo akakimbia na kumkimbilia baba yake, na Jimen alijua Yang Hae amesafa vibaya mno, yani ameteswa na huyu mwanamke, ndio maana alikuwa ameletwa hadi hospitalini, na ndio maana hata muda huo alikuwa analia. Na baada ya kumweka mwanae kwenye gari akakimbia kumfuata Ansu na kwenda kumtishia pale, mpa vitisho sana yani, kampiga vijembe mbaya yani, hadi huyu binti akaanguka chini na kuziba masikio yake, kwa sababu kumbuka kumbukumbu za kupigwa na mumewe zikawa zimemuingia kichwani, kwa sababu ndio hivyo alivyokuwa anafanya kipindi kile. Na muda huo polisi wakawa wamefika pale na Ansu akataka kuelezea nini kilichotokea, lakini hawakumpa chance hata kidogo, na alitaka kuambia kwamba mimi ndiye mama yake mzazi, lakini muda huo binti naye akawa ametoka ndani ya gari. Ansu akaingizwa kwenye gari ya polisi pale, wakampeleka mpaka lock up. Jimen akiwa amebaki na mwanae pale akamwambia Yang Hee, twende hospitalini. Akampeleka hospitalini kwa ajili ya kumtibu pale. Lakini ndani ya begi la Ansu akakuta kuna ticket, na hilo jambo likawa limemshtua sana, kwa sababu alijua kwamba Ansu alitaka kumbeba mwanae na kuondoka naye, na ndio maana alikuwa na ile ticket pale. Basi huku kituoni sasa, Ansu akiwa amewekwa chini, anafanyiwa mahojiano na polisi. Alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake kujielezea kwamba sababu ya Yang Hee kukimbia barabarani ilikuwa ni kwa sababu ya mwanamke mmoja ambaye alitokea na kumtisha yule mtoto, na mimi nikawa nina wasiwasi kuhusu usalama wa mtoto. Sasa ikabidi nianze kukimbia kwa ajili ya kumlinda, na baadaye akawa ameishiwa pumzi, akaanguka kwa ajili ya asma, nikambeba na kumkimbiza hospitalini. Lakini polisi hawakumwamini Ansu kwa sababu walikuwa wameshafuatilia na kujua kwamba Ansu alikuwa na kesi kubwa sana ya mauaji na ndo kwanza ametoka jela. Sasa utamwaminije mtu ambaye ametoka jela leo? Bwana we. Sasa ukule hospitalini, Yang Hee kwa bahati nzuri akawa ameamka, na ameamka yuko fresh kabisa sasa hivi. Akamwambia baba yake, baba, yule mwanamke sio mbaya, umemkwenda kumfunga tu, lakini hakuwa mwanamke mbaya, aliongea na mimi vizuri na ninadhani alikuwa anani protect. Baba yake sasa Jimen akasema kwamba kwa nini alikuwa anakukimbizia? Binti akasema kwamba si kwamba alikuwa ananikimbizia, yule mwanamke alikuwa ni mtu mwema. Sasa huyu binti akawa anaogopa kumtaja yule mwanamke mwingine ambaye alimtisha, kwa sababu yule mwanamke alikuwa na shida na baba yake, ambayo tutaijua hapo mbele kidogo, na alimletea maumivu makubwa sana baba yake, yani bwana Jimen. Na huyu binti akasema kwamba yule mwanamke alikuwa ananikimbiza alikuwa anikimbizi baba, na aliniambia kwamba nimefanana sana na mtoto wake, ndio maana amekuwa anakuja kwangu. Lakini Jimen akajua kabisa hiyo ni trick, na yule mwanamke alikuwa anajaribu kuweza kumteka mwanae ili aondoke nayo, na alikuwa anamdanganya danganya tu. Lakini binti akang'ang'ania kusema kwamba yule mwanamke hakuwa mbaya. Sasa bwana, siku inayofuata tunaona Jimen ameenda kwenye event, akakutana na mwanamke mmoja hivi ambaye ndio yule aliyekuwa anamkimbiza mwanzoni kabisa, aliyomtisha nani?
Mtoto, yani Yang Hee, na tunaona tension ikijitengeneza kati ya hawa wawili. Hawa wawili walikuwa kumbe ni mtu na partner wake, yani walikuwa ni mtu na mumewe nadhani, mtu na mwanamke wake, na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Samii. Walikuwa wakiishi kwa furaha sana, na Samii alikuwa hawezi kupata watoto, so wakaamua kumwadapti binti yetu Yang Hee, na walimpenda sana huyu mtoto kama wazazi, na walimjali sana. Siku moja bwana, nyumba ilikuwa inaungua kwa namna fulani hivi, na Samia akawa amemwacha mtoto ndani, yeye ameondoka. Bwana we, hilo jambo lilikuwa limemkasirisha sana bwana Jimen, na akaamua kumsamehe. Lakini ingawa sasa siku moja baada ya jamaa anarudi kwenye shughuli zake na kuingia ndani, alikakuta mkewe amemfanyia jambo la hovyo kabisa, yani amemchiti na mwamba mwingine. So hakutaka kabisa kumsamehe kwenye hilo jambo, na sasa wame divorce, wameachana. Na sasa hivi sasa Sami amekuwa ni manager wa msanii fulani hivi ambaye ni maarufu sana, na amerudi Korea. Na huyu mwanamke sasa hivi pia bado ana feelings na mumewe, na angetamani wawe pamoja yeye na Jimen, na amemkumbuka sana binti yake Yang Hee, na ndio maana amekuwa akitamani sana hawa wawili warudiane ili walee mtoto wao pamoja. Jimen kusema kweli alikuwa anakumbuka kila kitu ambacho kilitokea siku ile, na hakuwa tayari kabisa kumpokea huyu mwanamke tena kwenye moyo wake, kwa sababu yalikuwa ni maumivu makali sana kwake. Alimwamini sana huyu mwanamke. Na kabla tu jamaa hajaondoka pale, Sami akasema kwamba nimekutana na binti yetu, na ndio maana binti yetu alikuwa anakimbia kwa sababu aliniona mimi. Lakini pia mdau akawa amegundua kwamba polisi na wenyewe wameprove kwamba Ansu alikuwa yuko innocent, hakufanya tendo lolote la uovu. Na jamaa alivyogundua hivyo, na yeye akakimbia haraka sana kwenda kituo cha polisi, na akawa amemuona Ansu akiwa anafanyaje, anaachiwa kutoka kituoni, na mvua ilikuwa inanyesha muda huo. Basi akatoa mwamvuli wake na kumfunika pale na akamsindikiza Ansu mpaka nyumbani, akamuomba msamaha nini. Baadaye Jimen akamu invite Ansu kwenda kwenye picnic na yeye, wakiwa yeye pamoja na mwanae. Na Ansu alivyoona ile kitu akakataa bwana, lakini ile anageuka na kuanza kuondoka, kusema kweli hamu ya kuwa na mwanae ikamjia sana, na akageuka na kusema sawa, nitakuja na ninyi. Siku inayofuata tunamwona Ansu ameamua kujibadilisha kabisa. Akaenda kunyuka gauni moja kali hivi la Yanga, la njano namaanisha. Na akawafuata Yang Hai pamoja na nani na Jimen. Alikuwa amependeza sana na alikuwa amematch kabisa na binti yake. Wakawa wamesafiri na kwenda nje ya mji kidogo, na wakapiga picha huko, wakatengeneza barbecue, wakawa wanapika pika pale na vitu vingi wakawa wamefanya pamoja, na wakawa wanakula chakula pamoja pale. Na baadaye akati wanaongea sasa, Ansu akawa amegundua kwamba bwana Jimen alikuwa divorced, yani alikuwa amemtia talaka mkewe na yuko single, na mazungumzo yao yalikuwa ni mazuri sana kiasi kwamba hata safari yao ikaonekana ni fupi mno. Na binti alikuwa amelala kwenye gari, lakini alivyosikia kwamba Ansu ndio anashuka, binti akaamka bwana na kumwambia baba, simama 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 simama. Akamkimbilia Ansu na kwenda kumsalimia, kumuaga yani. Na Yang Hai akamnongoneza Ansu na kumwambia kwamba pale utakapomkumbuka tu binti yako, njoo, ukiniona mimi utamsahau tena, na mimi ni sawa na mwanao tu. Kama utakuwa comfortable na mimi, na mimi itanifurahisha zaidi. Maneno yale yalimuingia sana Ansu, na yalimuingia kweli kweli kumoyo yani. Bwana we, mawazo yakawa yamemjia kichwani mwake Ansu. Akasema kwamba sasa natengeneza mission na Yang Hee anakwenda kuwa mtoto wangu. Na jambo kubwa ambalo lilikuwa limemwingilia kichwani ni kwamba atafute namna yoyote ya kuwa karibu na bwana Jimen. Yaani sio kuwa tu karibu na bwana Jimen, lakini awe na mahusiano na bwana Jimen ili bwana Jimen aje amuoe walee wote mtoto ambaye ni nani? Yang Hee, mwanae sasa. Na akaamua kubadilisha appearance yake kabisa, yani muonekano wake akaamua au change. Siku moja jamaa akiwa anaripoti habari, unajua jamaa alikuwa ni mwandishi wa habari kama nilivyowaambia pale awali. Ansu akawa yuko pembeni na yuko kwenye muonekano wa tofauti sana. Akamfuata jamaa na Jimen naye akasema, hii huyu mwanamke kumbe ni mzuri kiasi hiki, mimi nimemzoea tu akivaa yale manguo yake ya kikachelo yale. Na wakajikuta wanaonana mara kadhaa, mara supermarket, mara wapi, lakini kumbe ulikuwa ni mpango mzima wa nani? Wa Ansu, ili jamaa awe anamuonaona mara kwa mara aanze kumtamani. Baada ya muda mrefu sasa tunaona wakaanza kutengeneza feelings kati yao hao wawili, na lengo la Ansu la kutengeneza kwamba Yang Hee awe mwanae, hata kama hataonyesha kwamba ni mwanae wa kumzaa, yani awe mwanae wa kumwadapt, itimie. Ndo ndoto zake zilikuwa zinakaribia sasa, kwa sababu jamaa naye ashaanza ku fall in love. Lakini kusema kweli, Ansu alikuwa hajajua kwamba macho ya mwanamke muovu kuliko wote yalikuwa yanamuona, yani President Kim, Mama yake mkwe kutoka kwa yule mumeo aliyofariki. Kumbe ametuma watu kwa ajili ya kufanya investigation, na hiyo investigation ilikuwa inamuhusu Yang Hee, yani mtoto wake Ansu, na wakawa wamegundua kwamba yule mtoto alikuwa na historia ya asthma, na ndo ikawa imempa signal President Kim kwamba huyu ndiye mjukuu wangu. Mwaka ule ambapo alipewa mtoto na Ansu ili amlee, huyu mtoto alikuwa na asthma. Sasa hilo jambo likamfanya awe very suspicious na kujua kwamba yule binti ndiye mtoto wa Ansu. Basi haraka sana President Kim akaenda kumtafuta Sami, yani yule aliyokuwa mwanamke wa bwana Jimen, na akaanza kuongea pale, na kama kawaida Madam Kim akaanza kumdanganya danganya pale na kuingiza mambo ya kifamilia. Na Simi akaanza kuongea ni namna gani anampenda mtoto wao waliomwadapt, akimaanisha Yang Hee. Na President Kim akaanza kumsifia pale kwamba nyie ni watu wema sana, mmeishi vizuri na mtoto mliomwadapt na nini na vitu kama vingi na kama ameviongea. Akasema nataka nione picha ya Yang Hee, yani huyo mtoto wenu. Simi bila kusita, kwa sababu alikuwa yuko comfortable tayari, akatafuta picha pale na kumuonyesha Na bi mkubwa akaanza kuangalia zile picha za yule mtoto, akawa ameona kitu ambacho anakijua kutoka kwa yule mtoto, blanket, yani lile taulo tuseme, sijui baby shawl ambalo alikuwa amefunikwa huyu mtoto tangia mtoto kipindi kile mama yake anamtoa kutoka jela, ambalo ndo taulo lile lile alilokuwa amevilingishwa wakati anaenda kutupwa majini na nani, na sekretari nani, Sekretari June. Na Simi akasema ili blanket ndilo ambalo alikuwa amezungushiwa, yani amefunikiwa mtoto wakati sisi tumeenda kumwadapt. Na akawa ameambiwa kwamba Yang Hai alikuwa analipenda sana lile baby shawl kwa sababu Yang Hai alikuwa anasema hili baby shawl ni la mama yangu na ninasikia harufu ya mama yangu mpaka leo kutoka kwenye hili baby shawl bwana. Siku inayofuata tunaona Ansu akawa amepigiwa simu na bwana Jimen. Jimen akamwomba Ansu aende shuleni akamchukue binti yake kwa niaba yake kwa sababu yeye atakuwa busy. Na Ansu alifurahi sana kusikia vile. Oya, akasema of course, there is no problem, I will go. Alipofika pale alishangaa kuona mama yake mkwe, yani President Kim, akiwa pale na yule mtoto na anataka kumchukua kumuingiza kwenye gari yake. Ansu alikimbia na kwenda kumzuia President Kim, na President Kim akasema kwamba nimemwona huyu binti mzuri sana na nilikuwa nataka kumpa zawadi. Na President Kim pale pale akasema kwamba kwa uoga wako unaonekana kabisa wewe ndiye mama huyu mtoto. Lakini Unsu akasema hapana, huyu mtoto ni mtoto wa mwanaume ninaye date naye. So manake penzi tulikuwa nalo tayari, ndio maana ninamjali huyu mtoto. Sasa sikutaka kabisa achukuliwe na mtu ambaye simjui, wakati mpenzi wangu mimi amenituma nije nimchukue mwanae. So President Kim alikuwa anajua kabisa alichokuwa amekifuata pale, hakujali kabisa, akaingia zake kwenye gari. Lakini kumbe kile alichokuwa anakitaka alikuwa ameshakipata bwana. Alikuwa amechukua nywele za Yang Hai, lengo lake ni kwenda kufanyaje, kucheck nini, DNA, akatest DNA huko. Lakini challenge nyingine ikaja tena kwa nani? Kwa Ansu. Na Simi sasa akawa wivu umempanda sana baada ya kuona ex husband wake yupo karibu sana na mwanamke mwingine ambaye ni Ansu. So akaamua kumfuata Ansu na kwenda kumzingua pale, kumwambia kwamba kwa nini upo karibu na mume wangu Na mimi ndiye mama yake Yang Hai, kwa nini wewe unajifanya mama kwa huyo mtoto na kuanza kujisogelesha sogelesha kwa huyo mtoto, na lengo lako la kuwa karibu na huyo mtoto ili kumrubuni mume wangu? Yule mimi bado nampenda, hata kama tumeachana, lakini nina uhakika atanirudia na atanioa tena, tutarudiana mimi na mume wangu. Sasa wewe kinachokuhangaisha ni kitu gani? So Simi akasema kwamba naomba uachane na mwanaume wangu haraka iwezekanavyo, kwa sababu sisi tunataka turudiane. Sasa kama wewe unaingilia hapo kati na kuharibu kila kitu, mimi nitakuonyesha. Na Ansu akasema baby we, siwezi kumwacha leo, siwezi kumwacha kesho, wala mtondogo. Kwa sababu Ansu naye alijua kabisa kwamba nikiachana na mwamba Jimen, nitakuwa nimempoteza mwanangu. Sasa jambo la msingi ni kuendelea kung'ang'ania hapo hapo, lazima nishikilie, siachi kitu. Lakini Ansu pia akamzingua yule mwanamke kwamba ni kweli nimefanya hivyo kwa sababu ninampenda sana Jimen. Sasa kama nampenda mtu, kwa nini nisitumie njia mbalimbali nimpate? Na akainuka na kuanza kuondoka. Oya, Simi alijisikia maumivu sana na alikasirika sana, lakini alikuwa hana cha kufanya kwa sababu Ansu ameshasema. Sasa unataka kufahamu nini kilichoendelea baada ya hapo? Usisahau kuangalia episode inayofuatia. Au vipi? Mimi ninawakubali kinoma noma noma, na nina uhakika utakwenda kulike video hii, lakini pia utasubscribe kwenye channel yetu, lakini usisahau kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa pale tu tunavyokuletea kazi mpya. Au vipi?